Sura ile ya 12 mstari ni wa 10. Naanza nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini mtakapovuka Yordan na kukaa katika nchi anayewarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake hapo, ndipo mtakapoleta kila kitu takachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu waume kwa wake, na Mlawi aliyomo malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Mjihadhari msitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali alipopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketeza, ndipo utakapotenda yote nikuamurio. Na jazia pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyanyua mikono yako miwili namna hii. Kama una imani na Mungu, wewe nyanyua tu mikono. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba kila baraka nitakayetamka mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya watu wako pamoja na mimi na familia yangu pia, ikampate kila mmoja. E Mungu, adui asipate nafasi ya kuondoa neno hata moja. Adui, ibilisi, shetani, nguvu za giza, mashetani, wachawi na washirikina, wanga na waganguzi hawatapata nafasi ya kuondoa uwepo wa Mungu ndani ya baraka zako katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu watu wanaweka katika mikono yako, ili Baba wakaanze baraka upya katika maisha yao kuanzia tarehe ya leo. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Mungu amenipa nafasi ya kutamka baraka, kulitamkia kanisa baraka. Mwaka ambao kwangu ulikuwa na misukosuko mikubwa, sijajua kama ningefika leo. Lakini tukiwa mlimani, baada ya kuja, kuna neema ilifunguka katika ulimwengu wa roho, ikawa ni siku ya kutamka baraka. Na nikamwambia Mungu, kama kweli ndivyo ilivyo, niletee watu kadha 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 kadha, na nimewaona wote watu watano, hawajapungua hata mmoja. Kwa hiyo amenithibitishia kwamba mawazo niliyokuwa nayo ni sahihi, hayakwenda upande. Mawazo niliyokuwa nayo ni nini? Ni sahihi. Sasa narudi kwenye Biblia. Biblia inasema, lakini mtakapovuka Yordan, maana yake kuvuka milima na mabonde, mtakaa salama, mtatoa sadaka zenu, mpate baraka endelevu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, maana tafsiri ya kusema mtakapovuka Yordan, maana yake kuna shida huku nyuma. Iko shida ilikuwa kwa wana wa Israeli huko nyuma. Sasa Mungu anakuja na malaika anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa wasemeshe watu hao kwamba watakapovuka katika milima na mabonde wakaenda wakakaa salama, atawapa raha. Na Biblia inasema atawaokoa na adui zenu. Ngoja nikwambie, kama hauna baraka, adui hawezi kukuogopa. Kwanza anaweza akakuita nyumbani kwake uende ukaoshe sufuria. Anasema njoo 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 njoo, nenda kaoshe sufuria pale. Kwa sababu ya shida ulionayo, lazima ukaoshe sufuria uweze kupata chochote. Lakini Mungu akikujalia nguvu zake, akakujalia baraka, lazima adui kwanza, hata kama anataka kukuloga, lazima afikirie kwanza kwamba huyu mtu Salome naenda kumloga kwa namna gani, naanzia wapi? Kwa sababu kama ni pesa anayo, kama ni nguvu ya Mungu anayo, kama ni Mungu anayo, anaweza akaamuru chochote kitanipata. Lakini angalia kwamba lazima adui lazima akuogope kwa sababu ya baraka itakayekuja kwako, itakayetamka kwako, lazima akirudi pembeni, akitaka kukuloga lazima aogope, kwa sababu umejaa nguvu za Mungu na baraka za Mungu ziko juu yako. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Nataka nirudie tena hichi kipengele hujaelewa. Adui anaogopa mtu aliyobarikiwa. Adui anaogopa Ya mtu ambaye anaomba ni maombi. Silaha ya mtu ambaye anaomba ni neno la Mungu. Silaha ya mtu ambaye anaomba ni ngawira pia. Fanya namna hii. Wengine wanazo, ndio maana wanafanya hivi. Unaona? Yaani ziko haraka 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 haraka. Fanya namna hii, pole pole. Yaani maana kibaba cha Mungu kinajaa pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema utakapovuka Yordani kwa ushindi, ukakaa salama, ndipo atakapoondoa adui zako mbele yako, lakini kwa kutii nini? Ile sauti. Na sauti inayozungumziwa hapa ni sauti ya pesa, ni sauti ya kutoa sadaka, ni sauti ya kutoa ulicho nacho. Sio chochote ulicho nacho. Sio nini? Sio nini? Sio chochote ulicho nacho. Hapa azungumzia habari ya chochote, anazungumzia habari ya watu waliobarikiwa, watu walioona mbele, watu ambao wanasikia kwa masikio ya ndani, sio masikio ya nje. Kwa sababu kama utanisikiliza kwa masikio ya nje utaanza minong'ono, lakini ukinisikiliza kwa masikio ya ndani, hakika nakwambia utapaa kama tai. Na wewe nakutamkia ukapae kama tai. Na kutamkia biashara zako zikafunguke. Na kutamkia wale ambao wanakunyoshea kidole Bwana akakate kidole. Na kutamkia maneno yako yote uliyowahi kuyaomba leo Bwana ameniamuru niyafungue yaje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia habari ya kubarikiwa. Na mwanadamu wa leo ili aweze kukuelewa ni lazima awe na baraka. Maana ukimhubiria kwa maneno ya hivi hivi ambayo hayana maana hawezi kukuelewa. Musa anaambiwa waambie wana wa Israeli kwamba mtakapovuka katika uadui huu huko mwendako mkatoe sadaka. Baada ya kutoa sadaka, basi mkono wangu utakuja hapo. Kadhalika ukisoma habari ya Ayubu ile 42 kuanzia ule mstari wa 10, andika tu wewe mwenyewe, mimi yako kichwani kwangu shajifunza tayari. Kwamba angalia, Ayubu alikuwa akishinda akiwaombea rafiki zake. Na Ayubu ni mtu ambaye alikuwa na mali. Lakini baada ya kuombea rafiki zake, rafiki wana vifungo mbalimbali, wana mateso mbalimbali, walikuwa na roho ya umaskini. Ile roho ya umaskini ambayo ilikuwa kwa rafiki zake ikahama ikaja kwake. Ilipokuja kwake, Biblia inasema Ayubu akapita kwenye mateso ya magonjwa ya rafiki zake na umaskini wa rafiki zake. Lakini Ayubu akasimama kwa ajili ya kumtegemea Mungu mpaka safari ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba Mungu akageuza uteka wa nani? Wa Ayubu, na baadaye akampa baraka kuliko zile za mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwako.